Zikiwa zinasubiriwa kwa hamu michezo miwili itakayokutanisha Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika Kusini, Simba Sport Club dhidi ya Al Ahly nchini Misri. Presha imekuwa ni kubwa sana kwa mashabiki huku wakitambiana kuelekea katika michezo hiyo, kila mmoja akitamba kwamba lazima apite katika hatua inayofuata. Kwa upande wa Yanga ambao wamepewa sapoti kutoka serikalini kwa kusafirishwa kuelekea nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kuisapoti timu yao, wao wametamba na kusema kuwa watarudi nyumbani wakiwa na alama tatu na kusonga katika hatua ya nusu fainali. Kwa upande wa Simba wao wanasema hakuna kibaya ambacho wao watakifanya, huku wakiwaomba mashabiki kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kuisapoti timu yao kule Cairo, Misri, mchezo utakaochezwa kesho Ijumaa, na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya alama tatu na kusonga katika hatua inayofuata. Nikukumbushe tu kwamba vikosi vyote vya timu mbili baina ya Simba na Yanga vishawasili, Simba wakiwa wamewasili nchini Misri na mazoezi tayari yameshaanza, huku Yanga wao wakiwa tayari wameshawasili pale nchini Afrika Kusini na mazoezi tayari yameshaanza. Hivyo ni kuzisapoti timu za Tanzania, Simba na Yanga, wanasema solidarity forever. Kwingineko, rais wa Yanga Engineer Hersi Said ameshiriki katika mkutano ulioandaliwa na chama cha waandishi wa habari za soka Afrika Kusini, South African Football Journalists Association. Na katika mazungumzo yake kwenye mkutano huo, Hersi amesema Young Africans ni klabu yenye mafanikio zaidi Tanzania, ni mabingwa mara 29 wa ligi kuu ya Tanzania bara, anayefuatia amebeba ubingwa mara 22. Msimu huu mpaka sasa tunaongoza ligi na inshallah tutapambana kuongeza taji la 30 kwenye kabati letu la makombe. Hersi yupo nchini humo na kikosi cha Yanga kilichoenda kucheza mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaochezwa Ijumaa ya Aprili 5. Na mashabiki pia wamepewa support kubwa kutoka serikalini kwa ajili ya kuisapoti timu yao. Na hapo jana michuano ya kombe la shirikisho la Azam iliendelea ambapo Geita Gold alicheza dhidi ya Rhino Rangers na Geita Gold kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Magoli yakifungwa na Ulaya mnamo dakika pili, Manguli dakika 20, huku lile la Rhino Rangers likifungwa na Simon mnamo dakika ya 10.